Simba imezidi kupaa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara leo hii baada ya ushindi wa ugenini dhidi ya Pamba Jiji wa bao 1-0 katika mechi kali, mechi iliyokuwa na ushindani wa tangu nje ya uwanja, ambayo mwisho wa siku kocha Fadlu Davids akapata pointi tatu muhimu kwa bao lililofungwa katika dakika 23 kwa njia ya penalty na mshambuliaji wa kimataifa kutoka nchini Cameroon Leonel Ateba Mbida. Na hivyo Simba sasa imefikisha pointi 28 kati ya pointi 33 baada ya kucheza michezo 11. Lakini kwenye mabao Simba sasa imefikisha mabao 22 huku ikiwa imeruhusu mabao matatu. Hii performance ya kuwa na pointi 28 kati ya pointi 33 zitokanazo na mechi 11, maana yake ukizidisha kwa 100, performance ya Simba ni around 85%. Wako kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamewaacha watani zao wa jadi Yanga wanaofuatia katika nafasi ya pili wakiwa na pointi 24, lakini Simba ikiwa imecheza mechi moja zaidi kwa kutimiza mechi ya 11 leo hii. Mechi hiyo kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza inaweza ikawa na mambo matatu ya kuyazungumza kwa haraka haraka. La kwanza, kocha Fadlu Davids wa Simba mjanja sana. Ndiyo, ana mbinu nyingi kuhakikisha anapata kile anachokitaka kulingana na mpango kazi wa mechi. Lakini la pili ni kwamba kocha Fred Felix Minziro Kataraia anazidi kuifanya Pamba iwe timu shindani. Ilicheza vizuri sana, lakini mwisho wa siku imepoteza mechi dhidi ya timu inayoongoza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba, dhidi ya timu miongoni mwa timu kumi, klabu 10 bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Katika eneo la kwanza, Simba kwenye mechi ya leo ikiwa imeanza na mfumo wake wa baada ya golikipa wao wakiwa ugenini, golikipa Musa Pimpin Kamara, ilikuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, wakati Fred Felix Minziro Kataraia Baba Isaya leo Pamba yake iliingia baada ya golikipa, ilikuwa na walinzi wanne, ikawa na kiungo mmoja, ikawa na kiungo mmoja single pivot mbele ya walinzi wanne, halafu ikawa na viungo wanne, halafu ikawa na mshambuliaji kinara mmoja. Huyu alikuwa George Mpole. Yes, lakini kwa hapo golini alikuwepo Yona Amos kama kawaida. Miongoni mwa walinzi alikuwepo Christopher Oruchum ambaye yeye ndo alikutwa na janga la kumfanyia madhambi Leonel Ateba Mbida na kusababisha penalti iliyowekwa wavuni na mwenyewe Leonel Ateba Mbida. Lakini hakuwa peke yake, alikuwa pia na Justin Omari Bilal. Mabeki wake alikuwepo Mwaita Gereza, walikuwepo pia mbali na Mwaita Gereza alikuwepo Ibrahim Abraham. Katika viungo kulikuwepo na Daniel Joram, alikuwepo Paul Kasindi, alikuwepo Samuel Antwi, lakini mshambuliaji kinara alikuwa yeye George Mpole, wakati viungo wengine alikuwepo pia Saleh Masud pamoja na James Mwashinga. Wakati kwa upande wa Simba leo hii kwenye muundo wao huu, mbali na golikipa Musa Pinpin Kamara, lakini mshambuliaji kinara alikuwa Leonel Ateba Mbida. Wakati katika walinzi wanne katikati kulikuwa na Shemalon Fondo, hakuwa peke yake, alikuwa na Shamu Karabu katika hawa wanne. Shamu Karabu, hawa wawili walikuwa mabeki wakati, mmoja namba 4, mmoja namba 5. Lakini pembeni alikuwepo Shomari Kapombe, alikuwepo Valentin Nouma, wakati viungo ile ukabaji alianza Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Deborah Fernandez Mavambo, Deborah na Ngoma. Wakati katika viungo watatu ushambuliaji alianza Jasha Aho, alikuwepo Ladack Chasambi, lakini pia mbali na Chasambi mwingine alianza alikuwa ni Awesu katika wale viungo watatu wa ushambuliaji, huku mbele akiwa Ateba Mbida. Katika dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba ndio walikuwa juu zaidi, wakimiliki zaidi mpira, lakini Pamba Jiji chini ya mwalimu Fred Felix Minziro Kataraia, ingawa kwenye muonekano ilikuwa inaonekana baada ya golikipa kuwa na mabeki wanne, kiungo, viungo wanne, kwa maana viungo watano kwa ujumla na mshambuliaji kinara mmoja, lakini kwenye kucheza dakika 45 za kwanza Fred Felix Minziro Kataraia leo hii aliamua kuzuia zaidi kutokea chini, akishambulia kwa kushtukiza, lakini kasoro tu ni kwamba mbele walikuwa na mshambuliaji mmoja. Mara nyingi George Mpole ndiye alikuwa akionekana kana kwamba ametengwa, ile hali wachezaji wake safu ya kiungo wakiungana na wale wa eneo la kiulinzi kuhakikisha wanakuwa salama. Lakini Simba wao walimiliki zaidi mpira, mara nyingi upande wa kushoto kwa Valentin Nouma ukitumika kama yeye Nouma akitumika kama kiungo wa ushambuliaji, kwa sababu alikuwa akipanda muda mwingi na kwenda ama kupiga cross ama kuingia ndani katika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini uimara wa Pamba Jiji ulifanya licha ya kwamba mpaka mapumziko walikuwa nyuma kwa bao 1-0 litokanalo na mkwaju wa penalty katika dakika hiyo ya 23 tunataka kuelezea, lakini Pamba walikuwa imara sana kwa sababu mpaka mapumziko mashuti ni wao ndio waliopiga mashuti matatu kutokana na kule kushambulia kwa kushtukiza, ilhali Simba wakipiga mashuti mawili. Katika matatu haya hakuna hata moja lilolenga lango. Hili ni tatizo lingine kwa Pamba Jiji mpaka kufikia mapumziko, wakati Simba katika mashuti mawili moja lililenga lango na ndilo kwa bao lile la mkwaju wa penalty. Lakini Pamba Jiji katika dakika za 45 katika kuzuia walikuwa vizuri zaidi, kwa sababu wanacheza na Simba iliyokuwa imeanza na wachezaji tunaweza kusema wa kiwango cha juu mno, wachezaji full mkoko wale ambao huanza mara kwa mara, ukiondoa tu beki namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala nahodha alianzia nje akaanza Valentin Nouma, lakini waliobaki kwa kiasi kikubwa ndio ambao hivi karibuni huanza mara kwa mara. Na kwenye mshambuliaji katika mechi iliyopita waliocheza dhidi ya KMC na kushinda 4-0 alianza Steven Desse Mukwala, lakini leo hii alianzia nje akaanza Leonel Ateba Mbida. Lakini ni Simba shuti la kwanza walilipiga katika dakika ya 17, alipiga Chamou Karaboue ilikwenda nje, na la pili ndio lile la mkwaju wa penalty katika dakika 23 lililowekwa wavuni na Leonel Ateba Mbida. Katika dakika nyingine, ingawa Simba walikuwa wakimiliki mpira zaidi, hawakuwa wakipata fursa, nafasi za kwenda kumkabili golikipa Yona Amos wa Pamba Jiji, na hivyo kuashiria namna gani katika eneo la kiulinzi kocha Fred Felix Minziro na timu yake walijitahidi kadri walivyoweza kucheza vyema. Ni makosa ya Christopher Oruchum beki wao wakati katika dakika hiyo iliyosababisha penalti ndio iliyogharimu mpaka kufikia mapumziko. Lakini kipindi cha pili, hapa ndipo unaweza kaona kocha Fadlu Davids ninaposema mjanja sana, ni kwamba kwa kuangalia mwenendo wa mechi, kwa kujua Pamba Jiji jinsi wanavyocheza leo hii na kuangalia mazingira ya uwanja ambao ulikumbwa na mvua kabla ya mechi, na hivyo kufanya baadhi ya nyakati mipira kutambaa kutoka pointi moja na nyingine kwa ya shida, hususan katika kipindi cha pili ambapo uwanja ulikuwa umeshakanyagwa kanyagwa sana. Kwa sababu hiyo Fadlu Davids akijua vile vile kwamba siku 5 zijazo tarehe 27 timu yake mwezi huu ikicheza dhidi ya Bravos do Maquis katika mechi ya kwanza ya kundi A kombe la shirikisho barani Afrika CAF, alihitaji kuwa na wachezaji ambao mwisho wa siku hawapati majeraha, lakini wakati huo akizihitaji pointi 3. Nini alifanya? Kufikia dakika 59 Fadlu Davids alikuwa tayari ameshafanya mabadiliko ya wachezaji wanne, lakini katika dakika 2 za nyongeza baada ya dakika 90 za kwenye ubao kuonekana, alimbadilisha Leonel Ateba Mbida akamuingiza Steven Desse Mukwala. Yote ni katika kuhakikisha anafanya game management na ili kujihakikishia pointi 3 muhimu. Baadhi ya wachezaji ambao aliwabadilisha ni pamoja na Jasha Ahua, ni miongoni mwa wale waliokuja kutoka, alitoka Ladack Chasambi, lakini vile vile alitoka Leonel Ateba Mbida kama nilivyotaka kueleza. Walioingia ni pamoja na Kibu Dennis Prosper, waliingia pamoja na Abdurazak Hamza ambaye yeye mabadiliko yake yalikuwa ya kimbinu haswa, kwa sababu aliingia baada ya kutoka kwa Ladack Chasambi, yani ametoka winga kiungo ushambuliaji akaingia beki wa kati, na hivyo kumfanya uwanjani awe na mabeki wa kati watatu, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue pamoja na Abdurazak Hamza. Lakini wengine walioingia walikuwa ni pamoja na Omari Omari, aliingia pia Augustine Okejepha. Wote ni katika miguu mipya, fresh legs, katika kipindi cha pili kuhakikisha wanalinda zile pointi 3 muhimu. Matokeo yake mpaka mechi inakamilika, Simba waliendelea kubaki na ushindi wa bao 1, lakini mwisho wa mechi ilionekana kana kwamba Simba walimiliki zaidi mpira kwa asilimia 59. Simba asilimia 59, yes, 59, ilhali Pamba asilimia 41. Lakini katika mashuti Pamba kipindi cha pili, ikumbukwe mpaka mapumziko alikuwa mpiga mashuti matatu, hakuna shuti lilolenga lango. Lakini kipindi cha pili walikuja kupiga mashuti mawili ya kulenga lango, ilhali Simba nao waliongeza idadi ya mashuti kutoka mashuti mawili tu waliopiga katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili jumla walikuwa wamepiga mashuti 6, na kati ya hayo yapo yaliyolenga lango ambayo mwisho wa siku yakawapa ushindi wa bao 1-0. Naposema mwalimu Fadlu Davids alikuwa mjanja sana, ni kwamba alijua Pamba leo hii chini ya Fred Felix Minziro Kataraia walikuwa wazuri kucheza kimbinu, hasa katika kuzuia na kushambulia kwao kwa kushtukiza. Mabadiliko aliyofanywa na mwalimu Fred Felix Minziro kipindi cha pili yalihusisha kutolewa kwa Paul Kasindi, Akaingia Allen Mukea ambaye mgongoni namba 30 alikuja kuongeza chachu kasi ya Pamba Jiji kulielekea lango la Simba kwa kiasi kikubwa. Lakini waliokuja kuingia walikuwa ni pamoja na Eric Okutu, naye ni kiungo wa ushambuliaji ambaye aliongeza, ni mshambuliaji aliyefanya idadi ya washambuliaji wao wawili, George Mpole na Eric Okutu, kitendo ambacho kilifanya Pamba Jiji wafike mara nyingi katika lango la Simba. Ndio maana takwimu zao ziliongezeka hata za mashuti ya kulenga lango na pia mashuti ya kutoka nje ambayo yalikuwa ni takriban 4 ya ziada katika kipindi cha pili. Janja hii ya kocha Fadlu Davids inatokana na ukweli kwamba leo hii wala hakujihusisha kabisa katika kucheza sexy football, mpira wa kuvutia, soka biriani, soka sambusa, la hasha. Alicheza kwa mpangilio, kipindi cha kwanza akimiliki zaidi, kipindi cha pili akitoa fursa kwa Pamba Jiji nao kumiliki zaidi, akishambulia kwa kushtukiza naye katika baadhi ya nyakati. Na lau kama Kibu Dennis Prosper angetulia katika dakika 81, pengine Simba ingepata bao lingine kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na Leonel Ateba Mbida kutokea upande wa kushoto, akipiga pasi cross nzuri kwenda kwa Kibu Dennis Prosper ambaye mpira wake aliopiga ulichezwa na golikipa Yona Amos. Lakini pia golikipa Musa Kamara alifanya kazi kubwa pia kuifanya timu yake iwe salama katika mechi ya leo, kwa sababu Pamba Jiji katika baadhi ya mipira hatari ilipigwa na James Mwashinga, ilikuwa shuti nzuri ilionekana kwenda wavuni, lakini golikipa Musa Kamara Pimpin maarufu kama Spiderman aliruka vizuri na kuucheza mpira husika. Lakini lipo shuti lingine la karibu na lango la kichwa ambalo kipa Musa Kamara alicheza na kuifanya timu yake iondoke na clean sheet nyingine. Ni clean sheet ya 5 mfululizo, kwa maana kwamba Simba inacheza mechi ya 5 mfululizo bila kuruhusu wavu wake kuguswa. Lakini kwa ujumla tangu msimu uanze, ikiwa imecheza mechi 11, Simba ina clean sheet 9. Zimepatikana vipi? Ni pamoja na kiwango cha golikipa wao Musa Kamara Pimpin, kwa maana kwamba safu yake ya kiulinzi ya kina Shemalon Fondo inapozidiwa, basi wakimfikia yeye naye anafanya jukumu la kuhakikisha Simba inabaki kuwa salama. Fadlu Davids amefanikiwa kupata pointi 3 kwa kucheza mpira wa malengo hasa katika kipindi cha pili, objective football. Amepata hizo pointi 3, lakini pia akiwa na timu ambayo imeongezeka mzuka kuelekea mechi ya kimataifa dhidi ya Bravos do Maquis. Endelea kufuatilia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level, na uendelee kuunga mkono jukwaa hili kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una share na una like. Lakini vile vile unga mkono jukwaa hili kupitia jukwaa lake lingine la TikTok Mbwaduke Stats. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.